Nafahamu kwamba ile kamati maalum ya bunge ambayo itakayoangazia masala ya mishahara tayari imeapishwa hii leo, na vile vile kwa upande mwingine kuna macho ya Wakenya ambao wanaangalia. Mojawapo macho hayo ni wanaharakati wa masala ya haki za kibinadamu na masuala ya kijamii, na niko na Morris Odhiambo. Shukran sana kwa kufika kwenye studio zetu. Morris ni rais wa shirika moja ambalo limejumuisha mashirika kadhaa ya utetezi wa haki vile vile na masala ya kijamii. Harakati zenu zimefikia wapi? Kufikia jana tumesikia tumesema kwamba maandamano yataendelea, mtaendelea kusukuma mashinikizo zenu kuhakikisha kwamba katiba ikiukwi, kumaanisha kwamba mishahara haitaongezwa.
Ndio. Tunaendelea na shughuli. Vile tulivyotangaza jana ni kwamba maandamano yatakuwa juma lijalo, siku ya Jumanne tarehe 11.
Tarehe 11. Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi ni mipango ambayo inaendelea. Tunapanga vile ambavyo tutaweza kujumuisha Wakenya wote katika shughuli hii, na tunaangalia mipango pia kuhakikisha kwamba labda wakati huu sio haitakuwa tu bunge peke yake hapa Nairobi, lakini pia tujaribu kwenda sehemu zingine za nchi.
Ndio. Ndio.
Kama unavyojua wale county representatives wameabscond kazi yao, wametoroka kazi.
Kwa sababu pia wao pia wanahitaji nyongeza mishahara.
Ndio, kwa hiyo bado tunaangalia mipango, tunapanga ni mipango mikubwa sana.
Jambo la kusikitisha kabisa. Hebu tuende kwenye swala la sera kwanza, tuangazie katiba inasema nini kuambatana na nyongeza ya mishahara. Tunafahamu ya wabunge kile kiwango kimewekwa na tume ya mishahara na marupurupu ni hicho hicho, na wamesimama kidete tangu wiki iliyopita. Nilifanya taarifa zao mbalimbali kamati hizi, tume hizi mbili. Upande wa mashinani, tukifika kwenye wale wawakilishi wa maeneo kule, wawakilishi wa wadi wale, katiba inasema nini kuhusiana na mishahara yao pia?
Ndio, nafikiri jambo la muhimu ni jambo moja tu, ni kusema kwamba wakati tulikuwa na katiba ile ya zamani, kwa kweli wabunge walikuwa na nafasi ya kujiongeza mishahara wao peke yao. Kulikuwa na Parliamentary Service Commission ambayo bado ipo, lakini kati ya nguvu zake ambazo ilikuwa nazo ilikuwa ni nguvu ya wakati wanataka review ya mishahara yao, ni kwamba walikuwa wanatakikana tu wachague tume ambayo itatoa mapendekezo.
Ndio. Aha.
Hiyo hivyo ndio walikuwa wanafanya.
Aha.
Lakini tangu katiba ije mwaka 2010 ikawa kwa sababu tulitaka kutatua hilo tatizo, tukawa ni lazima sasa tuwe na tume huru ambao kazi yake ni hiyo hiyo tu ya kuset mishahara.
Aha.
Katiba inasema to set and periodically review.
Aha.
Na pale ambapo wanatoa mapendekezo ni kwa wale other public officers. Kwa hiyo kwa wale state officers, katiba iko na uwazi kabisa.
Mwisho kabisa, labda mikakati yenu kuwafikia msema mnataka kumfikia mwananchi wa kawaida, vipi mtafika mashinani, sehemu za Turkana wapate pia labda wale wenye vilio vyao pia angalau vipate kusikika?
Ni kweli. Ndio shughuli yetu kwa kweli haijaanza leo. Kama unakumbuka wakati tulikuwa na yale maandamano ya mwisho, zile shughuli za kujaribu kupata sahihi kwa kweli zilikuwa zimeshaanza wakati ule, na kuna shughuli ambazo zinaendelea.
Aha.
Sasa kwa hiyo tumeweka mikakati ambayo itatuwezesha kufikia wananchi sehemu zote nchini. Na sasa hivi kuna wale ambao wanapiga simu nje, kuna wale ambao pia wanatupigia wakisema ni namna gani sisi tutaweza pia kufanya shughuli huku ambapo tuko.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hizo tunajaribu kuendesha hizo shughuli kwa pamoja.
Ndio. Ili muwafikie Wakenya wote kwa wakati mmoja.
Ndio. Na ile mipango ya hapa Nairobi hiyo iko full kabisa na inaendelea, na tuna uhakika kwamba tutafaulu kuliko vile tulifaulu wakati ule mwingine.
Aha. Asante Morris Odhiambo, asante sana, na tutakuwa tukiendelea kuangazia harakati hizi, manake ni masuala ambayo yanahusiana na katiba kutokiukwa na kadhalika. Mtazamaji, basi moja kwa moja hivi sasa pia tunaarifiwa kwamba tunawasiliana na mwanahabari na mwenzangu kutoka sehemu za Mombasa ambaye ametuandalia maandamano mengine hivi, si maandamano kumradhi, bali majadiliano mengine yanayohusiana sana na kaunti ya Kwale, na si mwingine bali ni Bi Fatuma akiwa maeneo ambaye ni mwakilishi kutoka kaunti ya Kwale, na tunawasiliana naye kwa njia ya moja kwa moja hivi sasa. Sijui kama unanipata upande wa Mombasa huko.
Nakupata vizuri sana ndugu yangu.
Naam, labda tumeangazia sehemu ya Kwale na mambo ambayo yako nayo ambayo yanaweza kumfaidi mwananchi wa kawaida. Changamoto kuu ambayo imejitokeza hapa kutoka sehemu ya Kwale ni kwamba mumehusisha mwananchi ama ni mipango tu ambayo inayopangwa kutoka kwa nafasi ya mtu mmoja ambaye labda ndio mkuu katika kaunti ile?
Tunajaribu kuhusisha wananchi vilivyo, kwa sababu siku hizi maendeleo haendi mpaka mwananchi naye ahusishwe.
Naam.
Na katika maendeleo yote yale yanayofanyika katika zile rasilimali zetu ambazo tunazo Kwale, tuna mikakati maalum, kwa sababu si wananchi wote wanaoelewa kuwa Kwale ina rasilimali fulani. Lakini ni sisi viongozi tunajaribu kuwaelimisha. Kila uchao tunajaribu kuwa na mikutano, tunawaelimisha kama Kwale kumevumbuliwa madini, Kwale kuna uvuvi unaweza kufanya na kaunti yetu ikabadilika. Kwa hivyo kila siku tunajaribu kuwaelimisha, lakini si kazi rahisi.
Na tunafahamu kwamba ni sehemu ambayo ina barabara moja kuu tu ambayo unakuta kutoka kaunti ya Mombasa kuingia kaunti ya Kwale hadi kwenda kule sehemu za Lungalunga, barabara ni moja tu. Je, mumeweka mikakati ambayo labda angalau iwapo kutakuwa na miundo misingi mizuri itavutia wale wawekezaji?
Ndiyo, bwana gavana wetu tulionaye ana mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa kutaongezwa barabara, kwa sababu ni jambo la kusikitisha ukiangalia Kwale kaunti ni kubwa sana, lakini hakuna barabara, na zile barabara zilizopo ni mbovu ajabu, haziwezi kupitika. Ukiziangalia mithili yake hata huwezi kufikiria kama kuna mwanadamu anaishi huko. Matunda yanaozea mashambani, hayawezi kufika sokoni. Tukijua soko kubwa liko Kongowea, lakini matunda yetu hayawezi kufika sokoni Kongowea.
Na mwisho kabisa, tunafahamu kaunti ya Kwale ina utajiri mzuri sana wa madini haya, na ni madini ambayo unakuta yana tuseme yamesonga mpaka katika kaunti zingine. Je, mtatumiaje madini haya katika kuhakikisha kwamba nyinyi wenyewe kwanza mnafaidi nayo, alafu vile vile kunakuwa na ushirikiano mzuri baina ya kaunti ambazo ziko na madini aina haya?
Kwa hakika kwanza tunashukuru watu wa Kwale kwa kubahatika kuwa kwetu kuna madini na kuna madini aina nyingi. Ni machache tu mpaka sasa ambayo yamevumbuliwa, lakini tunajua kuna madini mengi. Na madini haya kwanza, vile kama tulivyosema, inahitaji public participation. Kwanza mwananchi ahusishwe, aelewe. Na katika madini haya kuna sheria ambazo wakati wa nyuma zilikuwa zinamkandamiza mwananchi, lakini hii sheria mpya iliyopo naona itaweza kumfeva mwananchi na aweze kuelewa na ajue ni wapi ataweza kufaidika na madini haya. Tunataka ile rasilimali kubwa iliyoko ibaki kwa mwananchi.
Asante sana Mama Fatuma kutoka Mombasa, ambaye ni mmoja wakilishi kutoka sehemu ya kaunti ya Kwale kule, kwa mahojiano haya ambayo bila shaka mtazamaji yamekufaidi, maanake hapa tunaangazia sana kile ambacho kitakachotolewa kije kukufaidi wewe katika serikali hii ya ugatuzi kama mwenyeji sehemu ile ya mashinani. Mtazamaji.